Wakati mwalimu umekuja kuzungumzia maandalizi ya timu yenu kuelekea mchezo huu ambao mtakuwa nyumbani mkikaribisha Dodoma Jiji hapo kesho. Kwa kifupi tu tunatamani kujua utakuwa ni mchezo wa aina gani na unaweza ukatupa kwa kifupi pia namna ambavyo umejiandaa kwenda kucheza mchezo huo. Karibu sana mwalimu.
Kwanza nimtangulize Mwenyezi Mungu, nashukuru. Pia sisi kama Azam tumejiandaa vizuri katika huu mchezo. Ukiangalia katika michezo yetu ambayo tumetoka kucheza away yote tumefanya vizuri kulingana na mchezo wetu wa FA ambayo tumecheza nyumbani. Kila mtu sasa, kila timu zimeamka kwamba da Azam sasa wanacheza mpira vizuri. Kwa hiyo anayekuja hawezi kuja kwamba anakuja timu mradi anakuja kutafuta matokeo, anajua anakuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo sisi kitu kikubwa kwamba tunahitaji kuendeleza ile rekodi yetu ya kushinda mechi.
Asante mwalimu, na niwakaribishe sasa waandishi wa habari kwa ajili ya kuuliza maswali. Karibu.
Mwalimu, tunasema principles za mchezo wa mpira wa miguu, tunasema winning team never change, kwa maana ya timu ya ushindi haibadiliki. Kuna maingizo ya wachezaji ambao walikuwa wametoka kwenye timu ya taifa. Je, tutegemee mabadiliko yote kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinaanza na kimekuwa kikipata matokeo bora kwenye michezo ambayo imepita?
Ni kweli kuna wachezaji ambao wametoka kwenye timu zao za taifa, ni kulingana na mwalimu mwenyewe muono wake ukoje. Yeye akiona mtu ambaye alifanya naye mazoezi yuko vizuri, alivyorudi anaweza akamtia kwenye kikosi cha kwanza.
Swali la pili, karibu.
Habari. Mimi ningependa kufahamu kwa sasa Azam target yenu ni ipi? Kwa sababu nimeona mnashika nafasi ya 4 na mmeyumba kidogo kipindi cha nyuma. Sasa mashabiki wenu wamekuwa wanatamani sana kuona mkiwa kileleni na mkichukua ubingwa pia. Kwa miaka kadhaa sasa mmekwama kwenye kuhakikisha mnachukua ubingwa. Sasa kwa msimu huu ambao mnaonekana tayari mmeshajirekebisha, mko vizuri, target yenu katika ligi ni ipi? Na mnawaahidi nini mashabiki wenu kwa msimu huu na misimu inayoendelea?
Asante mwalimu.
Target yetu msimu huu, kila mtu ambaye yuko kwenye ligi anahitaji kuwa bingwa, na sisi mbio zetu kubwa tunahitaji kuwa mabingwa, lakini unajua ubingwa una mambo mengi. Unahitaji upambane, ushindane, uweze kuwa bingwa. Kama utaweza kupambana ukashindana, unaweza kuwa bingwa.
Karibu kwa swali. Karibuni maswali jamani. Yameisha eh?
Naomba nimalizie.
Karibu, karibu sana. Malizia nafasi.
Coach, takriban wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza cha Azam walikuwa na miss kutokana na majeruhi mbalimbali na mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea kwenye club. Utueleze kati ya hao wangapi wamerejea rasmi na wanaweza kuwa sehemu na mwalimu akipenda kesho anaweza kuwatumia.
Kati ya wachezaji wote ambao walikuwa wagonjwa, saa hizi tumebaki na mchezaji mmoja tu, ni Nicholas Wadada ambaye ndio yeye yuko majeruhi, lakini kati ya wachezaji wote wako vizuri na watakuwepo katika mchezo wa kesho kulingana na mwalimu ambaye nani amemchagua katika kuwepo mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, na sasa tumpishe captain na yeye aweze kuzungumza vile ambavyo wachezaji wamejiandaa kwenye mchezo. Karibu hapa nahodha. Karibu.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika sehemu hii. Kikosi chetu kiko salama salimini katika kambi yetu ya mazoezi, na leo tumeweza kufanya mazoezi yetu ya mwisho ili kujiandaa na mchezo wa ligi kuu utakaofanyika kesho saa 1 usiku maeneo ya Chamazi.
Maandalizi yenu kwa ujumla kama wachezaji?
Maandalizi yapo juu sana kwa maana sasa hivi kikosi kimekopo na watu wengi na kila mtu anaweza kumshawishi mwalimu ili kuingia katika kikosi, na katika kila nafasi kuna wachezaji zaidi ya wawili kwa sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu anapambana kuhakikisha anapata nafasi katika kikosi cha kwanza.
Asante Lusajo, na karibuni kwa maswali. Wakati tunasubiri maswali, zungumza na washabiki wa Azam FC ambao kesho na hakika wataujaza ule uwanja pale wakifuata burudani.
Kwa upande wa mashabiki wa Azam FC na wapenda mpira kwa ujumla, tunawakaribisha waje kuona burudani tuliokuwa tukitoa kwa hivi karibuni kutoka kwenye mashindano ya Mapinduzi mpaka sasa hivi tumeweza kutoa burudani kwa mashabiki wetu, burudani nzuri. Kwa hiyo kwa kesho tunawakaribisha wapenzi wa mpira wa miguu waweze kufika Chamazi waweze kuona burudani.
Nafasi ya swali. Nafasi ya swali. Sawa, mwalimu pia amenidokeza hapa kwamba mchezaji mwingine ambaye watamkosa ni Idi Selemani, Idi Nado. Ndio mwalimu eh? Yeah. Kuna swali jingine au tumesha? Karibu, karibu sana.
Mwalimu, ungetuambia hali ya Idi Nado.
Karibu, karibu, karibu sana hapa. Haya, mweleze mwalimu kile ambacho unataka kumwambia.
Kwa mwalimu, labda ungetuambia maendeleo ya Idi Nado mpaka sasa hivi.
Hii ni bonus question, haihusiani na mchezo wa kesho, lakini ukiridhia basi unaweza kujibu mwalimu. Karibu sana.
Sawa, mchezaji wetu Idi Nado ashaanza kufanya mazoezi mepesi mepesi na ameanza kufanya mazoezi kwa Dr. wa physio kwamba maendeleo yake yako vizuri, kashaanza kufanya mazoezi mepesi mepesi.
Sawa, mwalimu ametu update na hiyo hali ya Idi Selemani, na kama hakuna swali jingine basi ni waruhusu warejee kambini kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo huo. Asanteni sana na tutatakia mchezo mwema.
Shukrani sana.
Asante sana, na hapa ndiyo mwisho wa mkutano wetu huu wa mchezo namba 106 wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa kesho majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Lakini niwakumbushe pia leo kuna michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambapo majira ya saa 10 alasiri tutakuwa na mchezo pale Azam Complex ambapo Ruvu Shooting watawakaribisha Mbeya Kwanza, na majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa basi Simba Sports Club watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo ni wasii tuhudhurie viwanjani kwa ajili ya kushuhudia burudani hizo. Na nitumie nafasi hii pia kutoa taarifa kwamba shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu limetangaza orodha ya ligi bora hapa ulimwenguni, hapa duniani, ambapo ligi kuu ya Brazil imeshika nafasi ya kwanza na ligi kuu ya Tanzania ambayo mwaka juzi 2020 ilishika nafasi ya 71 duniani, imepanda kwa nafasi 9 na sasa inashika nafasi ya 62 kwa ubora duniani, lakini pia ikishika nafasi ya 10 kwa ubora hapa barani Afrika. Zaidi ya yote imebakia kuwa ligi pekee ambayo ipo kwenye top 10, ligi pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo ipo kwenye top 10 kwa bara la Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sisi kama taasisi inayosimamia na kuendesha ligi, lakini pia kwenu wanahabari ambao mmekuwa na mchango mkubwa katika kuitangaza ligi hii, kuripoti matukio yake na mambo mengi ambayo kwa ujumla yamechangia mafanikio haya. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo, niseme asanteni sana na endeleeni kutupa ushirikiano katika kuitangaza ligi hii na matukio yake, ili basi itakavyotoka orodha ya ligi bora kwa mwaka 2022 basi tuzidi kupanda na kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Asanteni sana. Mimi naitwa Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.